Bwana Gidi,
Yes, bwana James.
huyu mwanamke amenikosea mara mingi sana. Kila wakati ananyanya, ananitumia message zingine mbaya mbaya, akishatoka anaenda kuhanyanya. Nikimwekea masharti hawezi nielewa. Mtoto anatoroka na wache kila mara. Lastly alitoka tulikuwa tumekosania mambo ya hiyo mambo ya kutoka toka, naenda kuhanya nje, akirudi tukimuuliza tunakosana. Analetwa na magari na watu wengi sana. Sasa mimi ni maskini, sasa mimi sitaki mambo ya kurudiana tena saa hii. Nataka kuishi maisha yangu naye aishi. Juu hata saa hii ameoleka tayari, bila anakuangalia huyu ni mtu ameoleka.
Wololo, ameoleka
Wengi ako na watu zaidi ya watu 100.
zaidi ya watu 100.
Yeah, zaidi ya watu 100. Sasa niambie, hebu niambie, na hata mimba yenyewe alitoa.
Mbona uongei? Mbona umenyamaza?
Hapana, nilikuwa namsikiza venye naongea. Gidi, shida zangu ni kusikiza maneno ya watu. Sasa tuseme unaweza kuwa na mwanaume 100 kwa hii dunia na hata saa hizi siko hata
Ghost nyamaza. Ghost tulia tafadhali.
sasa wanaume 100 utawamanage aje?
Wacha nizime microphone.
Sasa mzee wangu shida yake ni
Hiyo 100 amesema tu mfano tu, lakini anasema na namba za wale ambao umekuwa ukiongea nao. Saa zingine unaletwa, unadropiwa na magari hapo nyumbani.
hakuna
Anasema ana ushahidi.
ana ushahidi. Unasikia huyo mwanamke mwenye anafanya kwa nyumba yangu, eh? Anamwambia vitu zenye hata mimi sielewi anatoa hizo vitu wapi, na mimi siwezi. Hata saizi niko na sister yangu alimpigia, alijua.